Waliondoka. Mheshimiwa Spika, kitu ambaye alikuwa amekalia kiti ni naibu spika, akaitaka serikali tutoe maelezo. Ndio maana tukalazimika leo kutoa kauli ya serikali bungeni kueleza kilichotokea. Kinachonisikitisha, wenzetu hasa wabunge wa upinzani, badala ya kuchukua muda kulielewa jambo, ninaamini wamekurupuka, wakaamua kufanya fujo bungeni, wakaamua kupiga kelele bungeni, wakaamua tupoteze muda wote tukilizungumza wakipiga kelele juu ya jambo hili. Mimi nilidhani bunge letu linaendeshwa kwa kanuni, linaendeshwa kwa taratibu ambazo zipo. Kama mbunge hakuridhika na jambo na meza imekuwa kiti imekuwa kikitoa maelezo kueleza, kama mtu hakuridhika basi afuate utaratibu, adai haki yake, badala ya kufanya fujo na kusababisha sasa bunge lionekane ni mahali ambapo watu wanakwenda kuzomeana, wanakwenda kutupiana maneno, wanakwenda kurushiana maneno na wanatumia mwanya huo sasa kupotosha ukweli. Kwa hiyo kilichosemwa na kinachoendelea kusemwa hata katika mitandao, serikali imepiga marufuku, serikali inaminya uhuru wa wananchi kupata habari. Actually tulichofanya ni kuongeza idadi ya watu watakaoliangalia bunge, ni kuongeza idadi ya watu watakaoangalia matukio ya bunge, badala ya utaratibu wa sasa hivi ambao unarushwa mchana, watu wengi wako makazini, kazi zao binafsi, kazi zao za serikali. Tunadhani huu uamuzi ni wa busara, lengo lake jema. Serikali hii haina nia ya kuwanyima Watanzania habari, haina nia ya kuwanyima Watanzania uhuru wao wa kupata kinachoendelea katika bunge, kwa sababu kinachoendelea katika bunge na kinachoendelea serikalini kwa namna moja ama nyingine kinaijenga serikali yenyewe, kwa sababu yako mengi yanafanyika mazuri ya maana ambayo kwa kweli tunadhani Watanzania wana haki ya kuyasikia. Kwa hiyo tulichofanya ni kubadilisha muda, badala ya kurusha muda uliozoeleka tumepeleka usiku, na kwa sababu hizo ambazo nimezitoa. Kama yako maswali ninaweza kujibu maswali machache. Tuanze na dada hapa mbele.
Mimi nina swali moja. Baadhi ya watu wakiwemo wabunge wa upinzani wanasema kwamba lengo la serikali ni kutaka kurekodi na kwenda kuedit, kuondoa baadhi ya vitu na kurusha. Labda ili wewe unalizungumziaje?
Mfano mzuri ni jana, kwa sababu kwa nini tuandikie mate na wino upo? Jana imerushwa, imeonyeshwa, na bahati nzuri katika watu wametoa ushahidi, nimemsikia Balozi Adadi amesema alichokisema chote amekiona usiku ule. Hatuna sababu ya kufanya hivyo. Mimi ninadhani ni hisia za hovyo zilizojengwa na wenzetu, na pengine aidha kwa makusudi au kwa kutokufahamu, wanadhani nia ya serikali ni kufinya uhuru wa wananchi kupata habari. Nimeeleza kwa msisitizo mkubwa, kwa mapana, nia yetu sio kuminya uhuru wa wananchi kupata habari. Actually nia yetu ni kuongeza idadi ya Watanzania watakaopata habari zinazoendelea bungeni. Naam.
Mheshimiwa Waziri, naitwa Yamola, naandika gazeti la Tanzania Daima.
Ndio.
Katika hoja ulizozitoa za kusitishwa ama mabadiliko ya urushaji wa matangazo, tuje kwenye hoja namba 2. Watu wengi wanashindwa kufanya majukumu yao katika ofisi za umma ama ofisi za binafsi, kwamba wanaangalia vipindi. Ni kwa nini msingeziondoa hizo TV katika hizo ofisi? Lakini swali la pili, wewe ni waziri unayesimamia habari. Kuna tukio limetokea leo bungeni kwa waandishi kutolewa nje, na ofisi ya bunge imetoa taarifa kwamba waandishi 7 wa vyombo vya habari kesho watatimuliwa, kwamba umevunja kanuni. Wewe unalizungumziaje hili? Ni siku 100, chini ya siku 100 utawala wa Rais Magufuli. Tumeshuhudia gazeti limefungiwa leo, wananchi wananyimwa uhuru wa kupata habari kufuatia moja kwa moja matangazo ya bunge. Huoni kwamba taifa linaenda kuongozwa kidikteta?
La kwanza, si busara kutumia maneno ambayo nimezungumza hapa kwa kina sana. Hatujasitisha matangazo, tumebadilisha muda wa kupeleka matangazo, na ni vizuri tukawa makini, tusitake kupotosha umma. Hili la kwanza kubwa. La pili, habari ya waandishi kutolewa ndani ya bunge, sijapata hizo taarifa kwa sababu inawezekana wakati likifanyika hilo mimi nilikuwa ndani ya bunge, kwa hiyo silijui. Nitakapolipatia taarifa yake nifuatilie, nijue sababu zake, kwa sababu kila mahali pana taratibu zake, pana desturi zake, pana sheria zake. Tuangalie, nisikilize pande zote mbili. Nimesikia upande mmoja tu kwamba wametolewa. Kwa nini wametolewa, imekuwaje? Taarifa hiyo sijaipata. Nikiipata bila shaka nitajua nini cha kufanya. Lakini la mwisho ni hili la hoja inayotaka kujengeka kwamba taifa hili sasa eti linataka kuongozwa kidikteta na kwamba tunaminya uhuru wa Watanzania kupata taarifa. Nasema ni vizuri unapokuwa mwandishi ukaweka akili yako wazi badala ya kujiaminisha katika jambo moja. Nimezungumza kwa upana, kwa takwimu, tena kwa utafiti. Kwa kupeleka matangazo usiku tunaongeza idadi ya watazamaji, tunaongeza idadi ya Watanzania na tunawapa fursa zaidi ya kupata taarifa. Umeongea swala la kwa nini zisitolewe TV kwenye maofisi. Kwanza tutakuwa tunarudi nyuma sana, na tusiliangalie jambo hili kwa upande mmoja wa mtu mmoja. Jambo hili lina multiply effect. Mtu mmoja ambaye anaacha kutimiza wajibu wake kwa kuangalia televisheni anaathiri watu wangapi, Watanzania wangapi ambao hawapati huduma. Kuitoa ofisini sio hoja peke yake. Unaweza ukaitoa ofisi moja, akahamia ofisi nyingine, akahamia baa, akahamia mahali pengine. Na si habari ya ofisi ya umma peke yake, ofisi nyingi tu, mahali kwingi tu. Na hili tukifumbua macho, Watanzania wanajua tumefika mahali kazi zinasimama, kazi zinaacha kufanyika. Na katika zama hizi actually za serikali ya awamu ya tano, badala ya kuzungumza habari ya udikteta, tuzungumze habari ya kuchapa kazi. Na kama lengo letu ni kuchapa kazi, tujenge mazingira mazuri ya watu kuchapa kazi. Msuya,
Elias Msuya. Swali langu la kwanza ni kuhusu gharama. Mimi naona ishu kubwa hapa ni gharama, kwamba TBC inatumia bilioni 4.2 ndio maana inashindwa kuendesha hayo matangazo. Kwa nini TBC isingetumia fursa hiyo kutafuta matangazo ili kufidia hizo gharama? Swala la kwanza. Alafu umesema kwamba ofisini watu wanaacha kazi. Labda mmeshafanya utafiti na sijui utafiti umefanyika kiasi gani, kwa sababu umesema tu mmekutana na watu wa TBC hapa wakati bunge linakaribia kuanza. Sasa si utafiti umefanyika kwa muda gani mkajua ni kiasi gani kimepotea katika ofisi za serikali mpaka sasa mseme sasa TV hizo zinapoteza muda wa kazi? Mimi kwa maoni yangu, kwa mfano hospitalini wagonjwa wanasubiri kwenda kwa daktari, wanaangalia bunge. Wapi sijui kwa wapi wanataka kuhudumiwa, wanaangalia bunge. Hiyo ni fursa nzuri kuliko kusema usiku. Labda mmefanya utafiti kiasi gani kusema sasa kwamba tumepoteza kiasi hiki kwa sababu ya watu wanaangalia TV. Mimi ukiniuliza nasema kuna faida kwa sababu watu wengi wanaangalia mchana wakati wanahudumiwa na hizo ofisi za serikali. Kwa hiyo labda unisaidie, mmepoteza pesa kiasi gani mpaka sasa?
swali la kwanza, kwa nini TBC wasiweke matangazo wakati wanarusha bunge ili wapate pesa za kuendeshea hivyo vipindi? Kuna sheria ya TCRA inayozuia matangazo ya bunge kuambatana na matangazo ya biashara, na liko straight kabisa. Na ndio maana hata ukizungumza habari ya TV zingine watapata shida hapo tu. La pili, lakini nyongeza ya hiyo, hata haya hata hizi gharama ambazo zimekuwa zikilipiwa sasa hivi zinatokana na yale matangazo ya ziada ambayo yamekuwa yakitafutwa na TBC. Kwa hiyo ile pesa inayopatikana inahamishiwa huko.
Sasa hatuwezi tukaendelea hivi katika awamu hii ya tano ambayo moja ya uamuzi mkubwa ni kuhakikisha tunabana matumizi, na matumizi yanayobanwa, pesa inayopatikana inakwenda kuhudumia maeneo mengine ambayo Watanzania wanataka. Kwa mfano, leo piga hesabu kwa miaka mitano, bilioni 4.2 zikichukuliwa zingeenda kusaidia maji kwa kiasi gani, zingeenda kusaidia hospitali kwa kiasi gani? Na hapo tuna sio na kwamba unakata kabisa taarifa, unabadilisha tu muundo, badala ya kuitoa live una rekodi, unakwenda kurusha. Tuna save ili tuhudumie Watanzania wengine. Swali la pili, umezungumzia habari ya utafiti. Niseme utafiti huu sio kwamba umefanyika Tanzania tu. Utafiti wa mabunge kurusha moja kwa moja umefanyika kwa mabunge ya Commonwealth, umefanyika kwa mabunge mengine ya Afrika. Hapa ziko tafiti nyingi ambazo zinaonyesha faida na hasara za kurusha moja kwa moja. Lakini kikubwa hapa umezungumza habari ya kwamba wewe kwa mtazamo wako unaona ishu kubwa hapa ni gharama. Mimi nimezungumza hoja zote tatu kwa uzito unaofanana. Usiende kwenye hoja moja peke yake. Gharama ni jambo moja kubwa na nimeanza nalo, lakini kuna sababu zingine za msingi. Sasa kama perception yako wewe ni kwamba gharama ndio msingi, hiyo ni mtazamo wako binafsi, lakini mtazamo wa kwetu, mtazamo wa mazungumzo na umelichukulia swala la eti mmekutana tu na TBC hivi mkafanya hivi. Hatukukurupuka na wala hatukukutana tu hivi. Ni swala, ni mchakato wa muda mrefu, mazungumzo yamefanyika, tumeangalia tafiti zingine, na ndio maana tukafikia kufanya uamuzi tuliofanya.